Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time kwenye Sport Info, mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Taarifa kubwa usiku huu ni kuhusu Augustine Okra, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, akihusishwa na tetesi za kurudi Tanzania kuja kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo zamani walikuwa wapinzani wake au watani wake kwa sababu alikuwa akihudumu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Sasa taarifa zinasemekana kwamba Okra, wakati Dar es Salaam Young Africans iko kule Ghana ikicheza dhidi ya Medeama, usajili wake ndipo ambapo ulikamilishwa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Na taarifa hizi tunazitoa kupitia peji ya Instagram ya mchambuzi wa soka kutokea Wasafi FM anaitwa Hans Rafael. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video akieleza taarifa hiyo kwa kina kuhusu usajili wa Augustine Okra na akithibitisha kwamba deal done, yana kwamba deal done, tayari kila kitu kimekamilika. Okra ni green and yellow au kijani na njano, kwamba Okra tayari ni mwananchi mpaka hivi sasa. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza hilo kama vile ambavyo unaona hivi sasa, na msikilize mwenyewe Hans Rafael akiwa anaeleza the way vile ambavyo ana uhakika na taarifa hii ambayo anaitoa au anaithibitisha Okra kwamba tayari amemaliza mkataba tayari amekamilisha dili lake na Dar es Salaam Young Africans, anakuja kuungana na nyota wengine kwenye kikosi cha Yanga kama kina Maxi Mpia Nzengeli, wakina Peodoh Zouzoua Pacome, wakina Stefan Aziz Ki.
E bana, karibu kwenye transfer update na mezani bana, tuko na habari kubwa sana kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Nyota wa zamani wa Häcken ya Sweden, Asante Kotoko ya Ghana, Simba Sports Club na Al Hilal Omdurman. Huyu anaitwa Augustine Okra, Okra Magic, nyota mwenye uwezo wa kucheza flanks zote mbili, kushoto na kulia. Finally amejiunga na Dar es Salaam Young Africans. Dili la Augustine Okra kujiunga na Yanga lilikamilika Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 12 baada ya mchezo wa Yanga na Medeama kukamilika na kutoka sare ya bao 1-1. Baada ya mchezo ule, viongozi wa Dar es Salaam Young Africans walikaa kikao na viongozi wa Bencham na kuclose deal. Augustine Okra tayari bwana amefika Tanzania kwa ajili ya utambulisho. Anakuwa ni mchezaji wa pili baada ya Shahan kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Lakini wakati huo usajili wa Augustine Okra haujaondoa utambulisho wa mshambuliaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans, inamaanisha namba 9. Tayari pia Dar es Salaam Young Africans wamekamilisha usajili wa mshambuliaji namba 9, center forward. Huyu ni mshambuliaji mwenye experience akiwa na medali za kutosha shingoni mwake. Pia naye atatambulishwa muda wowote pale Dar es Salaam Young Africans. Dili la Sankara Karamoko, dili la Ateba, dili la Mahopu, yote yako off, isipokuwa Yanga wana center forward wao top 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 number 9 ambaye pia atatambulishwa siku zijazo. Hizo bwana ni habari ambazo zipo mezani. Augustine Okra ni mwananchi, dola 160,000 ndio pesa ambayo imetumika kuweza kumtoa Bencham kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Msimu huu mechi 15 Augustine Okra amefunga mabao 9 akiwa na Bencham United ya kwao kule Ghana. Unazungumzia vipi usajili wa Augustine Okra? Niambie hapo chini kwenye comments.
Huyo ni Hans Rafael ambaye yeye ameongea vizuri sana kuhusu usajili huu ambao umefanyika. Kwa upande wake amekuwa kama amethibitisha, amekuwa kama sio tetesi tena, lakini bado sisi tunaendelea kusikilizia mpaka pale ambapo klabu itakapotangaza. Kwa hiyo sisi tunachukulia kama tetesi, lakini maoni yako ya msingi sana, niambie unadhani Augustine Okra ana nafasi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Lakini pia kwa vile ambavyo unamtambua Augustine Okra, kitu gani ambacho ataenda kuwaofa Dar es Salaam Young Africans? Maoni yako ya msingi sana niachie hapo chini.
Lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo sasa hivi kuna ofa babu kubwa kwa ajili yako mteja wetu, na tayari sasa hivi tunafahamu ni msimu wa sikukuu, Christmas na mwaka mpya. Ofa ni nyingi sana. Fika katika saluni yetu yoyote, iwe Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, iwe Mtoni kwa Azizi Ali, iwe Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, au pia iwe Mikwambe Kigamboni Bikishangwe, na hata pia Kibada Kigamboni, jipatie ofa babu kubwa. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram ukajionee vifaa vya kisasa ambavyo vinatoa huduma, lakini mbali na hapo wahudumu wetu ambao wanazingatia weledi wa taaluma yao kupitia @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze, na fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.